Mtaani na Sports Lady wetu Fatma Rashid akizungumza na makocha wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania kuhusu mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, ambapo suala la idadi ya timu zitakazoshuka na zitakazopanda kwenye msimu ujao likionekana kushtua wadau wengi. Kocha Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar anazungumziaje swala hili?
Kikubwa kwanza nafikiri kamati iliyokaa imefikiria na imeangalia kwamba msimu uliopita waliziongeza timu, lakini nafikiri kwa wao, kwa upande wao labda kulikuwa kuna sababu au malengo ambayo kwa waliweka wanaona ya kutimia, na sasa hivi wamerudi tena katika kushusha timu nne ili kuangalia malengo mengine na tija katika msimu huu ili waangalie kitu gani wanachokitaka. Lakini nafikiri kuna sababu muhimu. Kikubwa tu ni sisi kama wachezaji, kama timu, kama benchi la ufundi kujiandaa na ushindani huo, na nafikiri utaleta ushindani, lakini ushindani huo utakuwa unaweza ukawa wa halali au wasio halali, kwa maana kila timu itakuwa inataka kushinda kwa lazima bila kujali iko katika hali gani. Kwa hiyo nafikiri ushindani wa namna hiyo unaweza ukatokea katika ligi ya msimu huu, kwa maana kila timu itakuwa inaogopa kunani, kwa sababu timu nne ni nyingi sana. Na kwa upande mwingine kama kamati wao nafikiri wameliangalia kwa undani na nafikiri kuvijulisha vilabu, na vilabu vina wawakilishi wao na wawakilishi wao nafikiri wamelikubali hilo na wamelipokea. Kwa hiyo kilichobaki sisi ni kushindana na kuonyesha jinsi gani wewe unaweza ukapata nafasi ya kutoshuka daraja katika timu hizo nne. Kila timu inatambua na kila timu inaelewa kwamba msimu huu kuna timu zimeongezeka za kushuka daraja. Kwa hiyo hakuna shida yote, kama timu lazima ujiandae na upambane katika hali hiyo ili kuangalia jinsi gani unapoishia katika msimu huu ili usiwe katika janga la kushuka katika hizo timu nne. Kwa upande wetu sisi tunajiandaa ili kufanya vizuri katika mechi zote ambazo kwa tutacheza away na nyumbani, ili kutokuwa katika sehemu moja ambayo kuwa katika hizo timu nne zitashuka daraja.
Na vipi kwa upande wa kocha wa Mbeya City Juma Mwambusi?
Mimi ni muumini sana wa timu chache zilizokuwepo katika ligi na nilikuwa ni mmojawapo katika ambaye ile baada ya kuongeza timu 20 mimi sikuafiki kwa sababu kwa hali ya timu ya nchi yetu, hali ya uchumi wetu, hali ya vilabu vyetu, niliona kabisa kama ni shida sana kwa vilabu 20 kuweza kuleta tija katika ligi ambayo tunaitegemea iwe bora. Kwa kweli wanavyozungumza timu 16 italeta changamoto kwa sababu ligi ya mwaka huu itakuwa na ushindani mkubwa. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu anajitayarisha kusema mimi nataka kwenda kushuka katika hizo timu miongoni mwa timu zitakazoshuka. Hiyo ndio italeta raha ya ligi na italeta ushindani mkubwa. Na mimi kama mwalimu napenda ushindani. Kwa hiyo hilo tumejiandaa katika kitu cha namna hiyo.